Na cheki vizuri, mara nyingi sana tunapoingia kwenye hali ambayo sio nzuri, vinywa vyetu waga havimkiri Mungu. Kwa sababu gani? Tunafikiri Mungu ni wa majira. Yaani tunafikiri Mungu amebadilika. Mungu waga habadiliki, majira ndo yanabadilika. Mungu anabaki yeye, anasema mimi ni yule yule jana na leo na hata milele. Majira yanapobadilika, Mungu habadiliki. Kinachobadilika ni majira. Yaani ya kwamba jana ulicheka, leo unapolia haimaanishi Mungu kabadilika. Mungu ni yeye yule, ila majira yamebadilika. Na kwa sababu ni Mungu yule yule, anaweza kuishi katika majira yoyote yale. Ukicheka yuko, ukilia yuko. Mungu anakaa kwenye majira yaliyobadilika. Yeye habadiliki, anabaki kuwa pale pale, ni Mungu. Kinachobadilika ni nyakati na majira. Na hizo nyakati na majira zinapobadilika, lazima utambue ya kwamba Mungu hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye yule yule aliyekuwa na wewe wakati unacheka. Ni yeye yule yule aliye na wewe katikati ya kulia. Kwa hiyo mkiri Mungu yule yule aliyekuvusha kwenye kilio akakupeleka kwenye kicheko. Akikupeleka ukienda kwenye kilio, mkiri tena, kwa sababu ni Mungu yule yule atakuvusha tena na hapo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu habadiliki. Tusisahau, majira ndiyo yanayobadilika. Na majira kubadilika hayambadilishi Mungu. Mungu hatobadilika kwa sababu majira yamebadilika. Kwa sababu majira yanapobadilika tunadhani Mungu kabadilika. Haiwezekani, hajabadilika. Anasema ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yuko pamoja nasi siku zote hadi ukamilifu wa nini? Wa dahari. Hajabadilika. Kitakachobadilika kwenye maisha ya mwanadamu ni nyakati na majira. Kubadilika kwa nyakati na majira hakubadilishi ukuu wa Mungu na kubadilishi uungu wa Mungu. Kwa sababu Biblia inatuambia kwa kila jambo kuna nyakati na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaweza akaishi kwenye majira ya kupanda na akaishi kwenye majira ya kuvuna. Ndio maana Paulo anasema hivi, nimejifunza kushiba, nimejifunza kuona nini? Njaa. Nimejifunza kuwa na vingi, nimejifunza na kupungukiwa. Ninayaweza mambo yote katika yeye afanya nini? Kabla Paulo hajasema anayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, alituonyesha alikopitia. Alisema nimejifunza kushiba, nimejifunza kuona njaa. Mwisho anatoa conclusion, anasema hivi, katika kipindi cha kushiba nilikiweza kwa sababu alikuwepo anayenitia nguvu, na kipindi cha njaa nilikiweza kwa sababu alikuwepo anayefanya nini? Mungu aliyemtia nguvu kipindi cha shibe ni Mungu.